Kwanza naomba nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mpaka siku ya leo. Naomba kunimshukuru na pia ningeomba kuwashukuru viongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion kwa kufanya kazi kubwa kuandaa mapambano haya ya tarehe 16 mwezi wa kwanza,
Mwezi wa 11.
mwezi wa 11. Na ningependa kuishukuru kampuni yangu ya Maisha Cashers Good Life kwa sapoti kubwa.
Sauti.
Ningependa pia kuwashukuru ndugu zangu wote wa Mafia, mabondia wenzangu, pia kumshukuru kapteni wangu Ibrahim Mafia kwa kutoa sapoti kubwa mpaka hapa tulipofikia.
Nawashukuru waandishi wa habari wote
Nawashukuru waandishi wa habari wote pia mliokuwepo hapa mbele yetu kuhakikisha taarifa zinafika mbali zaidi.
na serikali.
Na pia ningependa kuishukuru serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutunga mkono sisi vijana wake na kuhakikisha malengo yetu yanazidi kutimia na kuhakikisha vijana tunafika mbali. Nimwahidi tu mama, tutomwangusha, tupo naye bega kwa bega.
Zungumzie pambano.
Tuambie umejiandaje?
Maandalizi yangu mpaka sasa nimejiandaa vizuri, namshukuru Mungu dhidi ya makocha wangu Hamisi Mwakinyo na kocha Dosi. Nimejiandaa vizuri mpaka siku ya leo kwa kusubiria pambano. Nihakikishie tu kama walichonifundisha wao nitaenda kukionyesha hiyo tarehe 16 inshallah.
Kuna swali kwa Kalolo?
Pressure kubwa.
Ah, swali kwa.
Kalolo, kwanza hongera, unakwenda kucheza nyumbani, unakwenda kucheza main card.
Naam.
Fight ya mwisho hapa kwenye ukumbi huu huu ulituambia mpinzani ambao unamhitaji anayefuata ni Bongani, lakini haji Bongani. Unadhani bado shauku yako iko pale pale, kwa maana huyu ambaye unakwenda kukutana naye atakuwa daraja, ama ukipigana na huyu utahama kabisa mawazo yako?
Nina kiu kubwa sana ya kucheza na Bongani, lakini isipokuwa management yangu ndio inaokaa chini na kunipigia hesabu mimi bondia wao kama ni bondia gani wa kucheza naye, mradi kunifikisha malengo yangu. Yeah.
Swali lingine pale.
Unaenda unacheza main card lakini pia unacheza na foreigner. Kwako umejiandaaje kuibeba main card? Maana yake ndio pambano zima. Pressure kubwa kiasi gani ipo kwako? Lakini pia bila shaka zawadi ya mama inaendelea. Umejipangaje kuhakikisha kwamba unampiga mtu knockout kama alivyofanya kapteni wako hapa Ibrahim Mafia katika ukumbi huu?
Sijakuelewa bado.
Umejiandaje kuhakikisha kwamba unashinda KO ili uweze kuchukua mzigo wa mama, lakini pia pressure kubwa kiasi gani kwako kucheza main card katika ardhi ya kwenu?
Nimejiandaa vizuri kuhakikisha ushindi unabaki hapo. Nimejiandaa vizuri kuhakikisha ushindi unabaki.
Kwanza nimejiandaa vizuri kuhakikisha ushindi unabaki Tanzania, na nina shauku kubwa sana ya kufikisha siku hiyo tarehe 16 niweze kuonyesha Tanzania ni kitu gani nimetrain. Yaani siku hiyo ndo watajua ni kitu gani nitafanya ulingoni.
Sawa, shukrani.
Asante. Kama mnakumbuka pambano la tarehe 5 alimpiga mtu. Karibu kiongozi.
Asante sana. Jina langu ni Hamis Mwakinyo, ni kocha kutoka Mafia Boxing Promotion. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa. Pili, nawashukuru waandishi wa habari kwa kuwepo wenu hapa, kila kitu kinaenda sawa. Na tatu, pia nashukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kutuweza kutuandalia pambano kubwa la tarehe 16 mwezi wa 11 mkoani Tanga. Hii ni kuonyesha inatujali sana. Pili, maandalizi yetu ni mazuri kwa mabondia wako sawa kiafya, malazi pamoja na mavazi. Tuishukuru kampuni yetu hiyo. Kwa hiyo tuna imani tutafanya vizuri, tunawakaribisha sana.
Kuna swali kwa mwalimu?
Coach, tuambie kwa ujumla sasa maandalizi ya mabondia wako kuelekea pambano hili la ngumi ya Tanga. Alafu pili, pambano lililopita kwenye knockout ya mama ulituambia bondia atakayepigwa ndio itakuwa safari.
Lakini ilitokea bahati mbaya kwa Kato Machemba. Tutegemee hilo likiendelea kwenye ngumi hii ama hiyo lilishaisha na lilishapita?
Swali la kwanza kwamba zawadi zipo, tutamlazimisha mkuu wa mkoa atoe zawadi kwa nokauti zitakazotokea huko, ingawa hakutoa ahadi, lakini atatoa zawadi. Hilo kwanza. Pili, msamaha upo. Kato alikubali kwamba amekosea, ameomba msamaha na tumempa nafasi nyingine tena ya kujifunza.
Ndugu wanahabari, mpaka hapa tulipofikia tunawashukuru sana.